Habari za wakati huu mtazamaji wa Mwanahabari Digital, karibu katika uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo, na leo tupo na magazeti mawili, gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Wamachinga. Tukianza na gazeti la Mwanahabari, katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele yaandika: mpango kemeeni unyanyasaji wa kijinsia na kingono, awasihi wazazi, walezi na wananchi kuwalinda watoto wa kiume na wa kike. Atoa wito hatua kali za kisheria kuchukuliwa kwa watakaobainika kufanya vitendo hivyo. Rais Samia awaapisha Dr. Natu Mwamba, Mwakapeje na Tutuba Ikulu Chamwino Dodoma. Dr. Dugange, Rais Samia amefanya makubwa sekta ya elimu. Awataka viongozi wa elimu kuacha kukaa maofisini bali wafuatilie ufundishaji na ujifunzaji mashuleni. Awataka pia kujikita zaidi kwenye kutatua kero za walimu kwenye maeneo yao ya kazi. Waziri Ndaki akemea vikali matukio ya upigaji risasi mifugo maeneo ya hifadhi. Mvua kubwa zinazonyesha zasababisha mafuriko Mwanza. Hizi ni habari zilizojiri katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanahabari, na tukiangalia katika gazeti la Wamachinga ukurasa wake wa mbele yaandika: Samia ataka mifumo mizuri matumizi ya fedha za umma. Awapa majukumu mazito Dr. Natu Mwamba, Mwakapeje na Gavana Tutuba. Waziri Ndaki awafumbua macho wafugaji. TAMISEMI kusaka tathmini ya mapato halmashauri zote. Shilingi bilioni 46.6 zatengwa ujenzi wa kiwanja cha ndege Kigoma. Tukiangalia katika kurasa za nyuma za magazeti yote haya mawili, tukianza na gazeti la Mwanahabari, habari kubwa kabisa yaandika: kocha Simba Robertinho atoa siku 10 za kuwaua Yanga Sports Club. Juma Mgunda achukua tuzo ya kocha bora wa mwezi. TFF yamruhusu Feitoto kwenda Kasa, mwanasheria wake afunguka. Tukimalizia na gazeti la Wamachinga ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa kabisa yaandika: kocha Simba Sports Club atamba kuwataka Yanga Sports Club. Mwanasheria wa Feitoto apanga kuhamishia kesi Kasa. Yanga Sports Club yamtambulisha rasmi striker wa mabao Kennedy Musonda. Magazeti yote haya mawili unaweza kuyapata kwa shilingi 1000 ya Kitanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika YouTube yetu channel ya Mwanahabari Digital. Pia kutufollow katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter @MwanahabariDigital. Mimi ni Juliet Mlwati.